Ngoja la kwanza. Muhammad auliza swali zuri, asema katika tawaf ama katika sa'i, je, kila moja ile sa'i ina dua mahsusi ama waweza kuomba dua yote? Waweza kuomba dua yoyote, wala hakuna dua mahsusi iliyothibiti kuwa hapa omba hivi pale omba vile. Waweza kuomba dua yoyote unaotaka, maadamu waomba kheri ya dunia na akhira, haina neno. Naam. Je, naweza kuomba kwa lugha ya Kiswahili? Naam. Allah iwasikia lugha zote. Kwa ikiwa kuhifadhi Kiarabu waweza kuomba Kiswahili pia, ukaomba zile dua kwa kuzisoma, haina makosa. Naam. Swalisha. Auliza pia swali zuri. Saidi Disemba huwa kuna zahma pale. Wakati mwingine wale askari hawakuruhusu wewe kusimama kuomba dua kwa sababu watu wengi. Je, itakuwa vipi kuomba dua kwa sababu watu wengi? Je, itakuwa vipi? Sasa utakuwa waomba ile dua yako ukiwa watembea. Si lazima ile adhkar nimezitaja ni mustahab, ni sunna, si wajib. Kwa hivyo ikiwa umekatazwa, wewe endelea na kuzunguka huko waleta adhkar zako kama kawaida, waomba dua yote unaotaka. Tumeelewana? Ikiwa askari wamewakataza kukaa kando pale kuomba dua yako, basi haina neno, utafuata amri ya wale askari. Na nawaomba wale askari wakikwambia hapa uruhusiwi kuingia, usiingie, usifanye ujeuri. Wallahi hawafanyi kwa amri yao, kwa kichwa chao. Watu wengi wameumia kwa sababu ya ujeuri. Yule askari wewe waweza kuambia nafasi siko ile pale, ya kuhusu nini wewe? Yeye yule ameamrishwa kuwa watu wasiingie tena hapa. Wewe waweza kuona baria zimewekwa, ukiangalia una nafasi kubwa, wale wajua wafanya nini. Wewe kwenda leo umra utakuleta tabu, yeye waishi pale. Basi subiri, ikifika swala watakufungulia, sababu hawataki watu wafanye zahma pale mapema. Lakini kikimiwa swala afungua, aingieni, ndio watu waingia pale. Kwa sababu lau kama watafungua mapema, ule umma wote utaingia pale karibu. Ukiingia kutakuwa jana stampede. Na stampede ilitokea, nafikiri mwakumbuka, ilikuwa 20 ngapi? 15 2016. Mimi nilikuwa haji wakati ule. Wallahi nawaambieni kitu kimoja. Sababu kubwa iliyowapelekea watu wakafa siku zile ni kutosikiza amri ya wale askari. Wale askari ni wawili, watatu, wanne. Nyinyi mko umma, wawaambia angalieni, hii si njia, piteni hivi. Wale wasema tutapita, wafikiri waweza kuwazuia? Hawawezi, ni binadamu wao. Kwa nyinyi mtawashinda nguvu mupite, kisha mbele kwatokea maafa kwa sababu za kijinga sana. Kwa na kuomba fanya subra, ni kweli usianze oh Saudi bwana, Yule wafuata amri kwa ajili ya maslaha yangu mimi na wewe. Kwa hiyo akisema usiingie mahali, usiingie. Kama wewe hutaki kupatikana barriers, nenda mapema 2-3 hours before time ya prayers, nenda, hakuna mtu atakuzuia kokote. Utakwenda utafute mahali utakako ukae kule ndani. Sawa jamani, usije ukaingia mahali ukadhurika.